Ni actor na pia ni content creator.
Yeah, professionally an actor, content creator naifanya.
Yeah. By the way tu.
Yeah, but kujibamba na pia mi ni filmmaker. Niliona kidogo Mlihata.
Wewe pia ni filmmaker. So who is a filmmaker?
A filmmaker
A person who makes films.
Na a person who creates.
Who creates.
Yeah, who creates film. Yeah. Who creates art in the version of film. Yeah.
Because unajua katika film making kuna vitu mingi sana.
Yeah, sana. Yeah, I think it's such a yeah.
Kuna vitu mingi, kuna from scripting, from directing, from what, yani unajua yani so filmmaker, mtu ukisikia amejipatia title filmmaker wa ni gani?
Producer ni filmmaker, director. Ama
Maanake huwa nani huyo exactly?
Yeah.
Ni script writer, ni director, ni huyo mtu mmoja yuko na hivi vitu vyote?
Aha. Filmmaker iko na, yes, vile tu umesema, iko na a lot of categories.
yeah.
Kuna producer, kuna director, kuna script supervisor.
Yeah.
So si wote tunajitanga filmmaker, but majorly mi naweza sema like filmmaking yenye inanibambanga ni cinematography. Unaona? So kushoot na kudirect mostly. So that's, but now, yeah, now that's now, so yeah, naweza shoot na shootingi sasa content zangu, like niko na two short films inaitwa Adiera na ingine inaitwa The Sixth, na kuna pia yenye nafaa nitengeneze in like a week from now.
That's now filmmaking. So wewe una shoot. Yeah.
Yeah, so
So you enjoy camera work?
Yeah, I do enjoy camera work, but my talent is acting.
Well, you like dealing with camera, shooting. So okay, do you compose, do you write?
Unaona? Yeah, do right.
You script write?
Yeah.
All right.
Lakini talent yako ni acting.
Ni acting. Sasa unacheki nikiwa kwa hiyo field na like unajua ukiact kuna some type of things unaonanga zinakubamba, like cinematography, vile wana light your room, vile wanafanya ina feel ni kama now you are in the universe of film.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unacheki?
Mpatie volume kidogo. Uh-huh.
So yeah, so like nikiact nilianza as an actor, but sasa time nilifika set nika find an interest na the camera na how like they are making that feel of cinema.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yeah, nikapata interest hapo na pia kudirect.
Kwani una miaka mingapi katika hii game right now?
Yeah, kwa industry this is my fourth year.
Unaweza kusema how many years katika game? Fourth year.
Your fourth year.
Yeah. Yeah, like, aha, so professionally imekuwa 3 years juu nao mwaka ya kwanza nilikuanga na do theatre.
Ah. Yeah. Mm.
So theatre ndo ilinimold ikanifanya nikajua kuact juu najua siwezi act bila kujua kuact.
Okay.
So I started with theatre, nikaenda shule ya acting inaitwa NPAS, Nairobi Performing Arts. So after NPAS tulikuanga tunafanya a play called Sarafina. So after, so tulikuanga tuna rehearse Sarafina but tukifunzangwa kuact.
Okay.
So hapo nikiwa NPAS kulikuanga now the principal alikuanga anasema lazima udo acting, lazima ufanye music na lazima ufanye dancing. Na pia ukitaka kudo directing it's okay, so inakam kama a full hamper.
Okay.
So hapo ndo nilipata hiyo advantage ya kugo all the areas, but sasa nika major in acting more, nikado like singing kiasi, vocals.
Okay.
Unajua Sarafina is all about singing, kurukaruka, yeah.
Singing nini? It's very, very vibrant. Ni energy mbaya sana.
For sure.
So hii interest yote ya feeling na kadhalika ni after school ama pia ulianzia ukiwa chuo?
So aha, nilifanya after nilimaliza campus, unaona. So nilienda campo nikadu 1.5 year, but sasa sikuanga naifeel vile.
So from primary to secondary to campus haukuwa na interest yote ya acting ama mambo na film?
Si so ilikuwa hivi, nikiwa primary nilikuwa najua dream yangu ni kuwa actor, unaona, na nikiwa high school. But sasa wazazi wangu walikuanga lazima niende university, unaelewa. So I had to tackle this education part. Ndo sasa nikisha time nilifika kampo, course nilidu nilikuwa nafanya mechanical engineering.
Mm.
Yes, nikaifanya nikamaliza, but time sasa nilipata my own time, nika venture into film, unaona. So ndo nikajilipia sasa hii shule inaitwa NPAS, at least nipate a leeway to the film industry, unacheki.
Okay.
So after nilienda NPAS ndo nilipatana na my other fellow actors. So wakanionyesha kuna audition, kuna theater, kuna TV, kuna, so you have to choose an area.
So mechanical engineering ulifanya kwa sababu ya wazazi wako, uliwafurahisha, walikuwa wanataka ufanye.
Nilifanya kuachieve tu niseme like unajua tukiwa high school Kuna hii mentality wase wa high school wanatuambia, ukienda university utakuwa unapewa 5K per week, utakuwa unaamka, si unajua, like sasa hiyo ilikuwa Yes, so ilikuwa for sure, for sure.
And you look forward to that life in the university.
So hiyo ilikuwa fantasy yangu, like nataka niende uni nipate hii life. But time niliingianga university, still I had the dream to be an actor, so I felt like I didn't belong there.
Sasa ungebadilisha tu, ungeambia tu buda, ungemwambia mkoro tu, bana, sikiza bana, mimi nataka kufanya, I want to do, nataka kuventure katika production, film making na kadhalika in campus, because ni kozi ambayo iko campus.
For sure.
Mbona bado ulijiingiza katika mechanical engineering?
So after nilienda nikafanya mechanical, ndo nikabonga na wazazi wangu, nikawashow mi nadai kudo acting. So si ndo nikatoka uni, nikaenda NPAS, unaona? So nikaipursue as a career sasa. So yeah, hivyo ndo nilibridge.
So ulipiga miaka mingapi hapo?
Tulifanya one year.
One year.
Yeah, one year ndo tulifanya. But so after hapo KNT ilikuanga ina renovatiwa. So ni kama like, so unajua hii kitu generally tulikuanga tuna rehearse, like tulikuwa tunaifanya Sarafina, tukisomeshwa through Sarafina, unaona, kuact, kuimba na kudance na kudirect. So na hii Sarafina tulikuanga tui perform KNT, but now KNT ikafungwa ndo irenovatiwe, na hakuna another major hall yenye tungeperformia. So unacheki sasa chuo ilibidi tumepause kiasi. So now here's when the magic happened. So time tulipause chuo, so sa mi nilibaki sina shule, sina platform ya kuact. So nikajoin group za acting, nikajoin hizo, kuna a lot of group za audition. Nikaona a certain nini play ya theatre wamepost. So si nikawa text, wakaniambia nitumie audition, nikatuma. Then they called me over. So mi sija, like nimekuwa nikisoma shule but sikuwahi act. So nikaenda saa after nimewatumia a clip, wakaniita physical audition, nikaperform. So wakaniuliza, "Ah, umeact for how long?" Sasa singewambia sijai act, nikamwambia, "Ah, nimeact for 2 years."
Kama uliingiza box pale.
Yeah, so na umekuwa ukiact theatre ama TV? Kaambia, "Ah, nimeact TV." TV station gani? Show yangu bado ja drop but inatoka. So ndo akaniambia, sasa una fit hii role description na juu hiyo story tunakupea main character na play yetu ni 2 weeks from now. So chukua script, we ipitie like 5 minutes, then ukam utuperformia hapa. Mi sikuwa iperform.
So ni theater ama ni TV?
Ni theater. So ilikuwa theater, ni stage.
Ni stage.
Ina theater, like kuna wasee, kuna So ndo nikaishi hapo, but nilikuwa like na hiyo niko na passion, niko na confidence, like nika perform tu vitu zangu. But msee tu anajuanga, like mtu anajuanga tu msee hajawahi act. But hao wasee walikuwa wanadai main character. So they embraced me, wakaniambia, "Sai itabidi tumekudirect na tumekufunza kuact theater. Unajua theater has so many rules, like ukiact usionyeshe audience mgongo, sijui usifanye nini."
Mgongo.
Usipite hivi.
Sa mi sikuwa najua hizo rules. Sa
When you're making a move, it must be a calculated move.
Lazima ikuwe intentional. So ndo after like sa after nimeenda sa awase in those 2 weeks wakanifunza kuact like na theater, wakanifunza rules. So but sasa mi like juu niko na passion and then ni talent yangu, nikaihack in those 2 weeks. Showtime ilifika, nikaperform, nika give it my all. So after ilikuanga December, on January kukakuwa na audition ya Shanga, unaona, Shanga ya Maisha Magic. So hiyo ndo ilikuanga my first ever like audition kuenda. So nikafika Shanga, like kufika audition napata queue ni refu, napata wasanii manzee, like nashindwa wa nimeweka audition na wasee. So sa nikapanga line huko nyuma, wasi wako, nilifika around 6 ya asubuhi. Nikaona wasi wamepanga line, like nashindwa tu Napitwa, napitwa, napitwa hadi like kukakuwa usiku.
6 asubuhi.
Sasa sisi
6 asubuhi mpaka usiku.
Juu unajua audition unaendanga like mna audition four roles, but mko watu kaa so tatu, unaona? Unajua like sa acting like auhitaji papers, like mse, kuna audition ya acting wapi? MultiChoice ni sawa, twende twende. So unapata like then kwa hiyo audition unapata like wasi wenye like professionally wanajua kuact ni watu kaa 20, but sa mko watu so nne, na si unajua lazima kila msee apewe chance.
Apate chance yake.
Yeah. Sasa Si mi nika like usiku ikafika.
Yeah.
But man, mi nilikuwa nasema siishi home cast audition.
Okay.
So ndo nika like around saa 2 ya usiku, casting directors akaona, ah, acha tufukuze wazee, acha tucheki, ingieni ingieni mu audition mbio mbaya.
Yeah.
So si ndo like, yeah, mi sasa ndo nika audition, nika perform, like I gave it my all. Alafu ndo juu nilikuwa nimeshatoka theater na walikuwa washanipea some glimpse of acting.
Yeah.
So nilikuwa na knowledge ya how I'll deliver, na nilikuwa sana read the room vile wanataka niwape.
Yeah.
Like ukiperform kuna hiyo una feeling room vile wasee wanakupea.
Ndio.
So kutoka hapo, yeah, nika audition, nikaishia home around like hakunibongesha hadi nika lose hope.
Hakukuongelesha. Lakini ulikuwa ushacha ma contact manini.
Nilikuwa nishaachia kila kitu. So ndo like a month later, nikasikia nimevutiwa, nikaambiwa, ushapata role ya Shanga.
Yeah.
Sa mi sikuwa act na sikuwa like hiyo time. So after Npas walifunga, wazazi wangu wanakuanga na hii biz Gikomba ya kuuza manguo.
Yeah. Yeah.
So waliniambia, sasa sijui ulikataa kampo na hii shughuli ingine nikaa kidogo imekataa, itabidi umekaa hapa uze mahoodie ukwehoka juu sasa nikaa umelemewa.
Yeah. Yeah.
So nilikuanga nauza hoodies, like nilikuwa hawker hiyo time.
Gikosh.
Gikosh nachukua mbaya.
Kuhoka kabisa. Kuhoka kabisa kubeba.
Mbaya, like ile sasa nilikuanga nachukua nguo Gikosh, naenda like naenda kaa Zimmerman, na hawk zima na hawk zima, nguo zikibaki naingia Roysa.
Yeah. Yeah.
The following day. So hiyo ndio ilikuanga job yangu. Sasa day fulani nimeenda Roasters.
Eh.
Alafu phone yangu ilikuwa imezima. Juu sasa nili withdraw do, nikalipa mzigo, nikaenda Roasters, nimebeat, nikapata msee wa M-Pesa hapo, nikamshow, si unicharge hii phone nikipanga panga hoodie zangu hapo hivi ndo niende job. So msee wa M-Pesa akanichajia, mi nika flip nguo zangu, like nilikuanga tu nimebeat.
Eh.
So ndo time niliwasha phone, napata missed calls mingi. Ndo sasa casting director anaitangwa Dantes Mwendo.
Eh.
Shout out to Dantes. Dantes akanipigia akaniambia, rada jo manzi, nimekutafuta tangu asubuhi. Kwani nini mbaya? Akaniambia, sasa sikiza, ushapata role ya Shanga. So wewe jua producer anakupigia saa hii negotiate contract.
Mm.
Sasa nimechanganyikiwa hadi sawa. So unajua sasa mimi nimetoka Gikomba.
Yeah.
So per day naweza ingiza so 7 thao ikienda fiti.
Eh. Yeah.
So nilikuwa nasema, man, hata nikipata tu chance kwa TV hivi, hata wanilipe 10K per month, mi naenda tu nayo.
Yeah. Eh. Joe.
Sasa
Eh, eh.
si ndo sasa nikadu nini, wakanipigia sasa producer.
Eh. Eh.
Akakupigia.
Akanipigia, hata ilikuwa ni lawyer wake.
Eh.
Sasa ameniambia, kizungu mingi mingi hapo hivi, ushapata job.
Eh. Eh.
Sasa mi sasa niko ile ya ni sawa. So casting director akanipigia akaniambia, cheki awase, hata ukikwambia nini usishuke chini ya wanchwani.
Eh.
Mimi nashangaa wanchwani.
Anaongea nini huyu?
Wanchwani gani hiyo? So,
Na unataka 10.
nataka thao 10 nisonge nao boreke, mtaani manze wanione kwa TV.
Eh.
So ndo lawyer ameshanipigia tena. Anichapia rada. We cheki, sisi hadi tunakupangia kieite hivi. Mwambia zi.
Eh.
Mimi nataka 180. Juu sasa hapa ni kama namba zinacheza cheza tu hivi.
Eh.
Akaniambia, hebu tegea kiasi.
Eh.
Acha nda come back. Kidogo mimi natetemeka juu naona hii rada inaweza bounce.
Hiyo ende inaweza enda.
Hadi nishaanza niko na stock yangu hapa hadi sasa siangalii. Sasa akanipigia tena. Akaniambia, tumefanya consideration na tumeona labda sasa wanchwani. Nikamwambia, hizi sifike basi 160. Akaniambia, hii wanchwani, tuna inakam ikiwa full, hadi hatuweki tax or anything. So ndio inakam ikiwa fiti. So usijali. Alafu unaishi wapi? Nikamwambia location naishi. Nikamwambia, usijali.
Wapi hapo?
Hiyo time nilikuwa naishi juu sasa si nilikuwa hizo side za kampo.
Eh.
JKUAT nilikuwa naishi Juja. Unaona?
Eh.
So nikamwambia mimi naishi Juja. Ni sawa. Sasa juu naishi Juja, utapikiwa unapikiwa from home na tunakupeleka job na unadropiwa home. Unacheki?
Mm.
Mimi nashindwa rada kunaendaje? So si ndo nikaona hii deal ni fiti. Nikakubali. So after like now Shanga tukaifanya for 2 years. Unaona? So Nilikuwa chwani polite.
Uko na mfinje kila mwezi. Kila mwezi na unapikiwa, unadropiwa for 2 years.
For 2 years.
Hapo kama kujijenga mtu wangu.
Jo.
Kama hukuhama. Haukuhama Juja.
Kidogo nikahama. But sasa
Manguo wakati pia ukadrop nini?
Jo, sasa nishakuwa msanii jo. Sasa sienda Gikomba kuuza nguo tena.
Nishakuwa msanii.
150 inaingia kila mwezi.
Chwani kikam. Sasa no. So after now kufanya Shanga for 2 years ikaisha. So sijui ilisha last like a year from now. So kuisha nikakaa like 2 months nikafanya campaign with Airtel, ilikuanga ya East Africa. So walikuanga wana promote some phones. Ilikuanga ya East Africa, so mimi ndo nilikuanga the main role kwa adverts zao. After Airtel nikafanya international films. So after now kufanya international films, then boom, Wincape Studios, man.
Ndio uko hapo Sita.
Yeah.
Shikilia hapo hapo hapa vipi? Jo.
Jo ananifurahisha kweli bana.
Ananifurahisha.
Mumo, karibu sana ndani ya Radio 47, hapa ndipo. Ongea karibu na microphone pale.
Oh, habari.
Patie hapo uko sawa kabisa.
Unampa shikamoo.
Ah, shikamoo.
Haina kweli salamu zake zinamfaa hizi. Salamu zake zinamfaa.
Mumo, tell us a bit about Bedsitter and a Dream. The show inakupelekaje?
Well, so Bedsitter it's ni show ambayo inaongelea watoto watatu ambao wanaishi kwenye nyumba moja, like living in a bedsitter with the three of us. Me, Joe and our fellow castmate anaitwa Tess. So inafuatilia hao wanavyojaribu ku navigate life, jaribu ku make ends meet, na pia kila mmoja wao ana chenye anataka kwenye maisha. Ule anataka kuingia katika fasheni, ndio maana unaona hapo mambo yake viatu. Dada yetu pale content creator hivi, influencer. Naye mimi, funny enough, bado tena mimi ni filamu filamu hivi, kuchukua videography, photography hapo. So tu inafuatilia hao nini watatu.
And is it true that kuna students kweli wanaishi kwa bedsitter hivyo?
Yes.
Like two boys and a girl?
Yes, it's something that's happening because right now si ka kitambo hata tulikuwa na hizi conversation na director akiuliza, "Okay, sawa, ni show, but sasa hebu tuambieni kwa ground, is it something that's happening?"
Yes.
And it is something that's happening because
Two boys can actually live with a girl in a room.
Nowadays most of the relationships are purely platonic.
What do you mean by platonic relationships?
No sexual relations involved. Like watu wanapendana tu hivyo tu.
Ngoja nikuulizaje Mumo, ile ukweli tu, ile ukweli tu.
Roho safi.
Sasa tuongee kiboys. Ile ukweli tu, Mumo kiboys, ile ukweli tu.
Kwani hii generation iko na shida gani bwana? Mimi huwezi jiweka katika room moja bwana.
Sielewi. Ile ukweli tu, Mumo.
Siwezi lala.
Yaani muko maboys wawili. Muko katika bed sitter. Na kuna mtoto, na si mtoto tu bali ni mtoto.
Mtoto toto show.
Yaani ni mtoto show, mtoto ambaye ameiva.
Mtoto yani fresh barida.
Ushaona? Yaani unataka kuniambia kweli, is it possible hakuna mmoja wenu jamani atampiga story?
Ah, atampiga. Lakini story yaenda wapi?
No, mimi nauliza.
Hakuna mahali inaenda.
No, nakwambia haitaenda mahali juu unajua at the end of the day you look at the bigger picture. Okay, nini ilichofanya mwisho wa tatu pamoja? Mara mingi one, for example, rent, cost of living iko high.
Yes.
So mnaona mnashikana tu hivyo mweze like kumanage with the current economic state so that you can suffice, unaona?
Lakini
So hivyo hivyo tu unaweza.
Hisia zipo, hisia zipo, Mumo bwana.
Hisia zipo, but sasa regulation kidogo.
Regulation kidogo.
Stay guided.
Kwa hivyo generation yenu, hii generation yenu inawezekana na mkaeka rules na mtu asivunje hizo sheria.
Ah, zitavunjwa, lakini sasa hapo tena ndo katu vilivyo kwenye show mnakuja mnapatana tu amicably juu again ni nini ambacho ilifanya mkuje pamoja. Lakini tena kuna situation ambayo unapata wanaweza kuwa na date huko hapo tu kama bestie bestie, lakini hao ni bestie bestie chubui, una understand?
So what is so special about this show, Bedsitter and a Dream, kwa msikilizaji ambaye anasikiliza Radio 47 right now? Why should they watch it? What should they expect? Hawa vijana watatu wanaishi pamoja, maboi wawili na kadem kamoja kwa bedsitter, na kila mmoja na dream yake. What normally happens there?
Also, apart from obviously it's a comedy drama. So apart from to your uchekeshi uchekeshi, bado tena tuna mirror what's happening In such settings. Kwa ambavyo tena si ni watu wazima tu, kila mtu ana mambo yake, tena kutakuwa tuna hiyo tu conflicts. So apart from hizo conflicts, watu wana resolve aje? Apart from hiyo tena tunaingilia tena kuona tuna pia cast wengine wawili, Mama Stella and lady wetu. Na tuna tena OT tena wanafanya representation ya watu wakubwa, so it's a very dynamic show. Si tu ambayo mambo tu yetu si watatu. Bado tena tunaangalia tu mambo ingine tena watu wazima pia. Juu Mama Stella kuna mtoto alikuwa nurse retirement, hivyo hivyo tu, like it's a very dynamic show.
Malizia kwa kuambia wasikilizaji pia iko lini, iko saa ngapi katika kichupa cha TV47?
TV47, 8:30 p.m. every Sunday, na pia kunakuwa na Omnibus the next Sunday.
Okay, kwa hivyo ni Sundays.
Yes.
8, saa 2 usiku, TV47. Tizama vijana wawili machachari. Rafiki yao hajakuja leo, but very interesting guys.
Very interesting, by the way.
Ushaona, watizame Sunday saa 2 usiku pale vile Bedsitter katika kichupa chako cha TV47 kwa mpigo tena zaidi. Naona ni mida kuzingatia mwana.
So on Sunday 8:30, Bedsitter and a Dream. Thank you so much, Ian Mumo. Asante sana Joe Makadane, actors and filmmakers and content creators. Thank you for coming to the show.
You're welcome.
Shukran.
Thank you.
Karibuni sana and all the best katika sanaa.